Habari kubwa muda huu tunaambiwa kwamba shambulio kubwa limesikika katika maeneo ya nishati nchini Ukraini. Urusi imeanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraini, waziri wa nishati wa nchi hiyo amesema, huku milipuko mikubwa ikiripotiwa katika miji kadhaa. Waziri huyo amesema kupitia ukurasa wake wa Facebook kwamba mashambulizi dhidi ya vituo vya nishati yanafanyika kote Ukraini na kukatika kwa umeme kwa dharura kumeanza na kuwataka watu kujificha. Mapema siku ya jana, jeshi la anga la Ukraini lilitoa onyo mashambulizi ya anga dhidi ya nchi nzima kutokana na tishio la hatari la makombora. Siku za hivi karibuni zimeshuhudia Urusi ikifanya mashambulizi ya anga takriban 1500 nchini Ukraini na kugonga karibu nusu ya mikoa ya nchi hiyo, kulingana na mamlaka. Jeshi la anga limetoa tahadhari zaidi kuhusu makombora pamoja na roketi na ndege zisizokuwa na rubani ambazo zimeelekea katika mikoa mingi katika nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na Kyiv, Rivne, Vitas, Kharkiv, Balta pamoja na Mykolaiv. Meya katika jiji la Kharkiv amesema kwamba kulikuwa na makombora katika maeneo ya kiraia katika jiji hilo, wakati meya wa Lutsk alisema kwamba milipuko mingi ilisikika na umeme ulikuwa umekatika katika sehemu ya jiji. Wanasema chombo cha habari katika eneo hilo kimeripoti kwamba milipuko imesikika katikati ya jiji kuu la bandari la Odessa, huku gavana katika mkoa huo akiwataka wakazi kusalia mahali salama. Mamlaka katika eneo hilo la Sumi pia limeripoti migomo zaidi. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Urusi pamoja na Ukraini, moja kwa moja twende Marekani pale ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imewaachilia watu watatu katika mpango wa kubadilishana wafungwa kati ya Marekani pamoja na China. Marekani anakuambia Wamarekani watatu ambao walikamatwa nchini China wameachiliwa baada ya utawala wa Biden kufanya mazungumzo ya kubadilishana wafungwa. Mark Swida, Kai Lee pamoja na John Laufer wako njiani kurejea Marekani, msemaji katika Baraza la Usalama la Taifa alisema katika taarifa hiyo. Hivi karibuni watarejea na kuunganishwa na familia zao kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, alisema katika taarifa hiyo. Mabadilishano hayo yameripotiwa kwamba yamefanyika kwa miezi kadhaa na ni pamoja na kuachiliwa kwa mara moja kabisa kwa Wachina chini ya kizuizi cha Marekani. Rais Biden amezungumzia suala la Wamarekani ambao wamezuiliwa kimakosa nchini China moja kwa moja. Rais wa nchi hiyo Xi Jinping mapema mwezi huu, wakati wawili hao walipokutana wakati wa mkutano wa APEC katika mji wa Peru, kulingana na afisa wa Marekani ambaye anafahamu mazungumzo hayo. Mshauri kutoka katika usalama wa kitaifa aliwataka warejee wakati wa ziara yake nchini China mnamo Agosti. Shukrani kwa juhudi katika utawala huu wa diplomasia na PRC, Wamarekani wote waliozuiliwa kimakosa katika PRC wako nyumbani, msemaji huyo alisema hayo. Bwana Swida mwenye umri wa miaka 48 alikuwa amezuiliwa tangu mwaka wa 2012 na alikuwa amehukumiwa kifungo cha kifo baada ya kukutwa na hatia ya ulanguzi wa mihadarati. Swidani alikanusha mashtaka na Wizara ya Mambo ya Nje ilimtaja kuwa alizuiliwa kimakosa na hapo awali aliibua wasiwasi kuhusu afya yake. Mark Lee mwenye umri wa miaka 60 alikuwa akishikiliwa nchini China tangu Septemba mwaka wa 2016 kwa kile ambacho wanaharakati wanasema ni mashtaka ya uongo ya ujasusi. John Oge mwenye umri wa miaka 78 pia ameongoza makundi kadhaa yanayoungwa mkono mjini Beijing nchini Marekani. Alikamatwa mwaka wa 2021 na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela kwa makosa ya ujasusi miaka miwili baadaye. Kwa mujibu wa gazeti la New York Times, wanasema maafisa wengi wa Marekani walisema kwamba walijadili kumwachilia raia wa China Shin Yun mwenye umri wa miaka 42 ambaye alipatikana na hatia nchini Marekani kwa makosa ya ujasusi miaka miwili iliyopita na kuhukumiwa kifungo cha miaka 20 jela. Pia Shin alikuwa ni afisa wa kwanza wa ujasusi wa serikali ya China kuwahi kurejeshwa Marekani ili kujibu mashtaka, Wizara ya Sheria imesema. Kufikia siku ya leo hii asubuhi, Shin aliorodheshwa katika mfumo wa ofisi ya magereza kama hayuko chini ya ulinzi. Na mkataba huo umeashiria ushindi wa kidiplomasia kwa Bwana Biden katika miezi ya mwisho ya urais wake. Hatua hii inafuatia kuachiliwa kwa Marekani mwingine ambaye ameelezwa kuwa amezuiliwa kimakosa, David Lini mchungaji ambaye alikuwa amefungwa nchini China toka mwaka wa 2006 hadi kuachiliwa kwake mnamo Septemba. Katika miaka yake minne katika ikulu ya Marekani, Biden amesimamia kuachiliwa kwa Wamarekani zaidi ya 70 wakiwemo kutoka Urusi, Venezuela pamoja na Irani. Na tukiwa tuko hapo hapo nchini Marekani, tunaambia mwanamuziki mkongwe huyu hapa Puff Daddy amenyimwa dhamana kwa mara ya tatu katika kesi yake ya ngono. Sean Diddy Combs amenyimwa dhamana kwa mara ya tatu na hakimu katika jiji la New York. Majaji wawili hapo awali walikataa kuachiliwa kwa bwana huyo kutoka kizuizini, haswa kwa sababu ya wasiwasi kuhusu uwezekano wa kuchezea mashahidi, wakiona kuwa ni hatari kubwa ikiwa ataachiliwa kabla ya kesi yake kupangwa mwezi Mei mwaka wa 2025. Bwana Combs anazuiliwa katika kituo cha kizuizi kilichopo huko Brooklyn, New York, akishtakiwa kwa kula njama, biashara ya ngono pamoja na usafirishaji na shughuli za ukahaba. Amedai kutokuwa na hatia na pia amekanusha zaidi ya dazeni mbili za tuhuma za unyanyasaji na jinsia zilizowasilishwa katika msururu wa kesi za madai. Hakimu alitoa ushahidi katika kesi hiyo ambayo imeonyesha madai ya Bwana Combs kuingilia ushahidi, ukiukaji wake wa kanuni za magereza akiwa gerezani na kudai kwamba aliendesha biashara ya uhalifu ikiwa ni pamoja na kazi ya kulazimishwa utekaji nyara. Jaji katika wilaya ya Marekani alihitimisha mahakama kwamba haiwezi kumwachilia Puff Daddy ikiwa angeachiliwa kwa dhamana. Mahakama inaona kwamba serikali imeonyesha kwa ushahidi wa wazi kabisa na kuridhishwa kwamba hakuna masharti au mchanganyiko wa masharti ambayo yatakayohakikisha usalama wa jamii, jaji aliandika katika uamuzi wake siku ya jana. Waendesha mashtaka walikuwa wamepinga kumpa Bwana Puff Daddy dhamana wakitaja utovu wa nidhamu wake akiwa kizuizini. Katika kesi ambayo imewasilishwa mahakamani hivi karibuni, waendesha mashtaka walimshutumu mwanamuziki huyo wa rap kwa kutumia vibaya mawasiliano ya jela kuwashawishi mashahidi katika kesi yake. Lakini mawakili wa utetezi wa Bwana Combs walisema kwamba anapaswa kuachiliwa, kwa hivyo ana muda wa kutosha kabisa kujiandaa na kesi yake ya mwaka ujao. Wakati hayo akiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba mwanamume wa Marekani ametunukiwa dola milioni 1 baada ya kufungwa miaka 27 jela kimakosa. Michael Sullivan aliitumikia zaidi ya miaka 27 katika gereza la Merciless kwa mauaji ambayo alisisitiza kwa miaka kadhaa hakufanya, na ameachiliwa mnamo mwaka wa 2013 baada ya jaribio jipya pamoja na teknolojia mpya ya DNA kuthibitisha kuwa hana hatia. Mapema mwezi huu mzee huyo alipewa takribani dola milioni 13 sawa na euro milioni 10 kutoka katika jimbo hilo, ingawa kanuni za jela hilo hutoa shilingi dola milioni 1 kwa kuhukumiwa kimakosa. Sullivan ambaye alifiwa na mama yake pamoja na kaka zake wanne alipokuwa jela, anasema pesa hizo haziwezi kumaliza miaka ambayo ameipoteza.